Habari, karibuni tena katika chaneli yetu ya Seven Beauty, na kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, please usisahau kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti video mpya. Na moja kwa moja bila kupoteza muda na kwenda kwenye somo letu la leo. Kama nilivyojieleza hapo kwenye title, ninakwenda kueleza limbwata la maji na chumvi. Tafadhali limbwata hili usije ukamfanyia mume wa mtu, au kama mwanaume unahisi haumpendi, naomba usimfanyie limbwata hili, maana atakuganda mpaka utaona kero. Hili limbwata umfanyie mtu ambaye unampenda, ambaye unahisi unataka kuwa naye, ndio umfanyie limbwata hili. So vifaa utakavyotakiwa kwenda kuwa navyo kwenye kufanya limbwata hili, utatakiwa kuwa na maji kama unavyoona maji yangu hapa, mimi nimeweka kwenye chupa hii hapa. Utaweka maji yako size kama hii mimi niliyoweka. Pili, utatakiwa kuwa na peni na karatasi kama hii hapa karatasi yangu, na chumvi. Chumvi yangu hii hapa mimi nimeweka kwenye kibakuli. Haya ndio mahitaji ambayo utatakiwa kuwa nayo kwenye somo letu la leo la limbwata la maji na chumvi. Hili litamfanya mwanaume akugande, yani akupende na asitake kuachana na wewe kabisa. Yani swala la kuachana na wewe hatolifikiria kabisa. Atataka kuwa na wewe maisha yake yote, atakung'ang'ania, atakulilia, atakufanyia kila unachokitaka. Ndio kazi ya hili limbwata, yani atakuwa na wewe, hatafikiria mtu mwingine, atakujali, atakupa kila unachokitaka na atakusikiliza. So naomba uende ukalifanya limbwata hili kwa makini na usikilize vizuri na ulifanye kama nitakavyo kuelekeza. Kuandaa vifaa vyako kama nilivyokuelekeza hapo, utachukua ile karatasi yako nyeupe kama hivi na utakwenda kuandika jina. Kwenye hii karatasi inahitaji jina, yaani unatakiwa kuwa na jina la huyo mwanaume unayetaka kwenda kumfanyia limbwata hili. Kwa hiyo hapo utaandika jina lake, lio jina moja au majina yake yote mawili unayafahamu, utaandika kwenye hii karatasi hapa. Utakwenda kuandika majina ya huyo mwanaume unayetaka kwenda kumfanyia limbwata, mwanaume huyo ambaye unataka akugande, utaandika jina lake kwenye hii karatasi nyeupe. Na baada ya kuandika jina lake, utachukua hii karatasi na utaikunja. Hapa nimekwisha ikunja karatasi yangu kama unavyoona. Baada ya nimeshaandika jina, ushaandika jina la huyo mwanaume unayetaka akugande, akupende, akupe kile unachokitaka, umeiandika humu, nimeikunja, nimeiweka pembeni. Hii nimeshamaliza kazi yake. Sasa hii hapa ni chumvi na haya ni maji. Utachukua hii chumvi utakwenda kuiweka kwenye haya maji. Fungua hili kopo na utaweka hii chumvi ndani ya haya maji, kama mimi ninavyokwenda kuweka hii chumvi kwenye haya maji yangu kwenye hili kopo. Ndio ninachoenda kukifanya sasa hivi. Hii chumvi naweka kwenye haya maji. Kama unavyoona hapo, chumvi yangu naiweka kwenye hayo maji. Ninaweka chumvi. Utaweka chumvi kama vijiko viwili kwenye haya maji. Hapo tayari chumvi yangu nimekwisha kuiweka yote kwenye haya maji. Yaani chumvi nimeiweka humo ndani ya maji. Nimeshamaliza kazi ya chumvi, nimeweka kwenye haya maji. Kinachofuata, utachukua ile karatasi ulioandika jina la mpenzi wako au mume wako au mtu yeyote unayetaka akupende. Utaichukua hii karatasi na utaidumbukiza ndani ya haya maji ambayo umetia chumvi. Utaidumbukiza humo ndani ya karatasi na kisha utafunga kopo lako. Baada ya kuidumbukiza ile karatasi ulioandika jina, utaifunga chupa yako kama hivi. Maji yana chumvi, unaona chumvi iko huku chini. Hapo utakuwa umemaliza zoezi lako. Sasa unakwenda kwenye zoezi la kunuia, na utanuia kama nitakavyokuelekeza hapa. Siku nzuri ya kufanya dawa hii, yani siku nzuri unaweza kufanya limbwata hili, ni vizuri ukaanza siku ya Jumamosi, Jumapili, Jumatatu ukawa umemaliza. Usifanye siku ya Jumanne. Ufanye siku ya Jumamosi, Jumapili na Jumatatu utakuwa umemaliza. Na pia nasisitiza usifanye ukiwa uko period, yani upo kwenye siku zako, usifanye limbwata hili maana hautaona matokeo yoyote. Na pia ukifanya siku ya Jumanne hutaona matokeo yoyote. Kwa hiyo uzingatie siku na pia uzingatie huo mwili wako uwe msafi. Kama nilivyoelekeza, pia kuna namna ya kuoga, kuondoa nuksi na kufanya uwe na mvuto. Kwa hiyo utaoga namna hiyo, au kama ulishafanya basi utaoga tu kawaida. Hakikisha mwili wako ni msafi, na pia hakikisha haupo kwenye period, na pia hakikisha sio siku kama niliyotaja hapo, ndipo utafanya limbwata hili ili uweze kuona matokeo kwa haraka. Mfano wa kunuia, maana kuna watu wengi wanauliza jinsi ya kunuia. Umeshaweka maji yako na chumvi na umeshadumbukiza jina la yule mtu, lile karatasi ndani ya haya maji, utakuwa ukiyatikisa haya maji kama unavyoona, huku unanuia. Mfano, utataja jina la yule mtu uliyeandika karatasi uliyodumbukiza humo ndani, utataja lile jina mara tatu. Mfano, Musa Ayubu, Musa Ayubu. Kama jina lako lilivyokuwa ndani ya haya maji yaliyo na chumvi, ambayo huwezi kuyatenganisha na hii chumvi, ndivyo hivyo ambavyo utakwenda kuniganda, hutoweza kuachana na mimi kabisa. Kama jinsi hii chumvi na haya maji yalivyochanganyika na huwezi kuitenganisha tena chumvi na haya maji, ndivyo jinsi mtu yoyote asiweze kututenganisha mimi na wewe. Utakuwa unaongea maneno haya huku ukiendelea kuitikisa ile chupa, yani unaitikisa ile karatasi kule ndani na haya maji, huku ukiendelea kunuia. Utaongeza vingine vyote unavyotaka, kama akugande, akupende, akupe kile unachohitaji, chochote unachohitaji unuie ukiwa na imani, ukiwa uko serious na kile unachokifanya. Utaendelea kunuia hivyo hivyo mpaka utakapomaliza. Ukimaliza zoezi hilo, hapo utakuwa umemaliza kwa siku ya kwanza kufanya limbwata hili. Baada ya hapo, utaichukua chupa yako na utakwenda kuiweka chini ya kitanda chako pale unapolala, utaiweka hapo, utakuwa umemaliza siku ya kwanza. Siku ya pili kukikucha, utaitoa tena ile chupa na utaendelea kuitikisa tena huku ukiendelea kunuia kama ulivyonuia jana. Utanuia tena na tena na tena, utanuia kila unachokitaka. Baada ya hapo utairudisha kuiweka chini ya kitanda chako tena. Hapo ni siku ya pili. Siku ya tatu tena pakikucha, utaichukua tena chupa yako na utafanya vile vile, utaendelea kuitikisa huku ukiendelea kunuia unachokitaka kwa huyo mwanaume. Hiyo ni siku ya tatu na ni siku ambayo utakuwa umemaliza kufanya dawa yako. Na baadaye hapo utaanza kuona matokeo. Huyo mwanaume atakuganda, hata kama alikuwa hakutafuti, atakutafuta, utashangaa anakuganda na kile unachomwambia anakusikiliza, na vyote ulivyonuia ataanza kuvifanya. Cha msingi naomba mnuie, jitahidi unuie na usisahau kutaja majina yake na majina yako kwamba muunganike na msiweze kutenganishwa na kitu chochote. Asanteni sana, naomba muendelee kusubscribe, mlike na mshare kwa wenzenu ili nao waweze kufaidika na masomo yanayofundishwa kwenye channel hii. Asanteni sana.